Naam, shalom shalom, habari za uzima mpendwa, popote pale ulipo. Ndugu zangu, tukumbushane tu kitu hiki wakati mzuri kupitia ujumbe huu, japo kwa dakika chache sana. Biblia inasema kitabu kile cha waraka kwa Waebrania sura ile ya 9 na mstari ule wa 27. Biblia inasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Kwamba watu wametumewekewa kufa mara moja, na baada ya kifo kitakachofuata ni nini? Ni hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu tutahukumiwa kulingana na yale tuliyoyatenda enzi za uhai wetu. Yaani hukumu itatoka kutokana na yale tuliyoyatenda wakati tungali bado tuko hai, na tutahukumiwa kulingana na matendo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu yangu, nataka tu nikukumbushe ya kwamba yachunguze sana matendo yako, chunguza sana mwenendo wako, chunguza sana vile na jinsi unavyoenenda katika maisha yako ya hapa duniani. Sikiliza nikwambie, baada ya kufa hakutakuwa kuhubiriwa injili tena. Baada ya kufa hutosikia kwamba okoka tena. Baada ya kufa hutoambiwa tena utubu dhambi zako. Baada ya kifo ni hukumu. Oh, glory be to God. Na matendo yako ndiyo yatakufanya uhukumiwe hukumu ambayo ni mbaya, aidha upate uzima wa milele. Wakorintho wa pili nasema, kwa maana imetupasa kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu chake Mungu, ili kila mtu apokee ijara ya matendo aliyoyatenda, yakiwa mema au mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ujiulize kwa nafasi ulio nayo, kwa hayo unayoyatenda leo, kwa hayo unayoyatenda utapata hukumu gani? Je, utaenda katika uzima wa milele au utapata hukumu ya kwenda katika ile ziwa la moto? Yachunguze matendo yako mpendwa. Baada ya kifo usisubiri kwamba, usifikiri kwamba zile RP, rest in peace, kwamba ndio zitakufanya uende mahali pema. Unajiandalia mahali pema wakati ungali bado uko hai. Chunguza matendo yako, chunguza mwenendo wako wakati bado ungali.